Wanaharakati TV.
Kwa jina naitwa Esther Simoni, ni mama wa Precious na Gracious ambao watoto wawili walizaliwa wakiwa wameungana. Mwaka 2017 nilipata ujauzito, ila sikujua kwamba nilibeba mapacha. Nilihudhuria kliniki lakini sikuambiwa kwamba nilibeba mapacha. Wakati wa mwisho ulifika nikajifungua, ndo tukagundua kwamba watoto waliungana. Watoto tukawabeba nikiwa mimi na mamangu mkwe na babangu mkwe, tukawapeleka mpaka Muhimbili. Tulianza Mlandizi, tukaandikiwa Tumbi, tukapitishwa mpaka Muhimbili. Tukafika Muhimbili, tunamshukuru Mungu maana tulipokelewa vizuri. Tulikaa hodini, tukakaa baada ya miezi 6 watoto wakafanyiwa operation. Namshukuru Mungu wanangu wamefanyiwa operation na wako salama. Tukaruhusiwa tukarudi nyumbani. Naishukuru serikali maana wamenisaidia. Watoto wakajengewa nyumba, wakapewa bima za afya. Kwa hiyo napenda kuishukuru serikali yangu kwa msaada mkubwa walionipa. Pia ningependa kuwashukuru manesi na madokta wa Muhimbili maana wamenisaidia vya kutosha. Kwa majina ninamjua Dr. Ngiroi, Dr. Mbaga na Dr. Zaituni. Na wauguzi nilikuwa namjua Sister Mtei, Sister Lili na Sister anaitwa Edo, ndio nao wakumbuka. Watoto kwa sasa hivi wanaendelea vizuri. Namshukuru Mungu, watoto hawajambo, wako vizuri. Kwa changamoto ninazozipitia, kuna changamoto tu ndogo ndogo kama ya kimaisha, na changamoto zingine ni watoto kwa kupelekwa shule. Nijaribu kuwasomesha miezi 7 ila sikuwa vizuri kifedha. Sasa hivi wapo nyumbani hawaendi tena shule. Ndio changamoto ninazozipitia. Mimi natoa ushauri kwa wanawake zangu wanaopitia changamoto kama hizo, ambao wanajifungua mapacha wakiwa wameungana. Hizo ni changamoto, afu ni mipango ya Mungu. Mungu akiwa amepanga, binadamu hawezi kulipangua. Na atafanyiwa operation kama Mungu kapanga, na atakuwa salama kama wakwangu walivyokuwa salama. Sikutarajia kwamba hao watoto watakuja kuwa hivi, maana waliungana sana. Ila namshukuru Mungu amefanyiwa operation, wako vizuri.
Naitwa Dr. Zaituni Bokhari, daktari bingwa wa upasuaji watoto, Hospitali ya Taifa Muhimbili. Leo tumekuja katika kijiji cha Mzenga kilichopo wilaya ya Kisarawe. Tumekuja kuwatembelea watoto waliokuwa wameungana ambao wanaitwa Gracious na Precious. Watoto hao tuliwafanyia upasuaji wa kuwatenganisha katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili mwaka 2019 pale Muhimbili, na upasuaji huo ulifanikiwa sana. Watoto tuliwatenganisha salama na watoto wakaendelea vizuri baada ya kufanyiwa upasuaji huo. Na leo hii tumekuja kuwatembelea hapa kijijini kwao. Au watoto wana miaka 3 na miezi 9. Kwa kweli tumefarijika kwa sababu tumewakuta watoto wakiwa na afya njema, wanakimbia. Sisi kama madaktari ambao tuliwaona hawa watoto toka wakiwa wanakuja kutoka nyumbani wakiwa na matatizo haya ya kuungana, tukiona na ile hali ya mama aliyokuja nayo ambayo kwa kweli ile uso wake ulikuwa hauna kabisa hope kama hawa watoto wanaweza wakafanyiwa. Na sio mama tu, hata ndugu zake, familia yake yote ilikuwa haina imani kwamba wale watoto tutaweza si kuwatenganisha na kuwa leo hii kama hawa tunavyowaona.
Wanaharakati TV.